Immune system, so it will be ready.
Mwezi Machi mwaka huu, Kenya ilipokea mgao wa kwanza wa chanjo ya korona. Kufikia wiki ya kwanza ya mwezi huu, ni asilimia 2.9 ya Wakenya waliopata chanjo zote za korona. Wizara ya Afya kwa ushirikiano wa Msalaba Mwekundu kaunti ya Machakos wakiwa mbioni kuongeza idadi hiyo.
Leo tumekuwa na training ama mafunzo kwa wanahabari kwa kutoka Machakos, na hii ni juu ya mradi ambao tunaofanya huku Machakos ambao tunauita COVAX Rollout Project. Huu ni mradi ambao tuliuanza mwezi wa 6 na unafaa kuendelea mpaka Disemba mwaka huu.
Mkurugenzi wa shirika hilo kaunti ya Machakos, Susan Syombua, akieleza kuwa wameweka mikakati kuhakikisha wamefikia lengo la kutoa chanjo hiyo katika kata ndogo za eneo la Machakos.
Huu mradi ambao tunaofanya kwa hizo sub counties tunatarajia kufikia watu 29,000 kwa ujumla, na hao watu ni kulingana na category mbalimbali. Kwanza tuna encourage watu ambao ni walemavu waweze kupata hiyo chanjo, watu ambao wako na magonjwa mbalimbali na watu ambao pia ni the elderly ambao wako na miaka 58 na kwenda juu.
Aidha, asilimia kubwa ya Wakenya ambao wamepokea chanjo ya kwanza bado hawajapokea chanjo ya pili, ilhali chanjo hiyo inapatikana. Hii ikichangiwa pakubwa na hadithi za uongo.
Wengine wanasema maybe it affect their fertility issues. Wengine wana associate hii vaccine na mambo ya the 5G network, na hayo yote ni rumors. So mimi kama county coordinator wa Red Cross ningeweza kuhimiza watu waweze kujitoa kwa wingi. Hii vaccine imeletwa ndio iweze kutusaidia kupigana vita na hii virus, kwa sababu ipo na tumeona vile tumeweza kupoteza watu wengi kupitia kwa huu ugonjwa.
That's why we are hearing from people they are waiting for Johnson and Johnson because it is just one jab. But let's tell our people the best vaccine is the one which is on your arms.
Faith Ndeto, Undugu TV.